السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala fima naqalahu عن زر بن حبيش قال: أتيت صفوان بن عسال رضي الله تعالى عنه أسأله عن المسح على الخفين فقال: ما جاء بك يا زر؟ فقلت: ابتغاء العلم. فقال: إن الملائكة تضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يطلب. فقلت: إنه قد حك في صدر المسح على الخفين بعد الغائط والبول، وكنت امرأ من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، فجئت أسألك هل سمعته يذكر في ذلك شيئا؟ قال: نعم، كان يأمرنا إذا كنا سفرا أو مسافرين ألا ننزع خفافنا 3 أيام ولياليهن إلا من جنابة، لكن من غائط وبول ونوم. فقلت: هل سمعته يذكر في الهوى شيئا؟ قال: نعم، كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، فبينا نحن عنده إذ ناداه أعرابي بصوت له جوهري: يا محمد. فأجابه رسول الله صلى الله عليه وسلم نحو من صوته: ها أم. فقلت له: ويحك، اغضض من صوتك، فإنك عند النبي صلى الله عليه وسلم، وقد نهيت عن هذا. فقال: والله لا أغضض. قال الأعرابي: المرء يحب القوم ولما يلحق بهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب يوم القيامة. فما زال يحدثنا حتى ذكر بابا من المغرب مسيرة عرضه، أو يسير الراكب في عرضه 40 أو 70 عاما. قال سفيان أحد الرواه: قبل الشام خلقه الله تعالى يوم خلق السماوات والأرض، مفتوحا للتوبة لا يغلق حتى تطلع الشمس منه. رواه الترمذي وغيره وقال حديث حسن صحيح. Asema mtunzi Allah amrehemu Al-Imam An-Nawawi katika hadithi ambayo ameinukuu kutoka kwa Zirr ibn Hubaysh. Zirr ibn Hubaysh jina lake anaitwa Zirr ibn Hubaysh ibn Habasha ibn Aus ibn Bilal Abu Maryam al-Asadi al-Kufi min kibari tabi'in. Kunia yake anaitwa Abu Maryam min Bani Asad, katika kabila la Banu Asad. Huyu ni katika matabiina wakubwa. Huyu ni katika matabiina wakubwa. Tabi'i huyu anasema ataitu Safwan ibn Assal. Na Safwan ibn Assal ni Safwan ibn Assal al-Muradi ar-Ribdhi, sahabiyun jalilun sakana al-Kufa.
Ni sahaba huyu ambaye ameishi katika mji wa Kufa. Kwa hiyo Zirri ni mtu wa Kufa na kadhalika amepokea kutoka kwa sahaba ambaye ni mtu wa Kufa. Na Kufa ni mji katika miji ya Iraki. Anasema Zirr ibn Hubaysh, ataitu Safwan ibn Asal, nilimuijia Safwan ibn Asal, yani ataitu maana dhahabtu, nilikwenda kwa Safwan ibn Asal radiyallahu ta'ala anhu, as'aluhu anil mashi ala al-khuffayn. As'aluhu, nikiwa nakusudia kumuuliza, anil mashi ala al-khuffayn, hukmu ya mtu kupaka juu ya hofu mbili. Hofu ni mfano wa soksi ambapo hutengenezwa mara nyingi kwa ngozi laini, kisha mtu akavaa na akaruhusiwa, ikiwa alivaa akiwa na udhu, pale atakapotingukiwa na udhu anatawadha viungo vyote, kisha akifika miguuni anapaka juu ya hofu mbili. Faqal, akasema, maja abika ya Zirru, ni kipi kilichokuleta hapa kwangu ewe Zirru? Maja abika, kipi kilichokuleta? Faqultu, Zirru anasema nikasema, ibtigha al-ilm, nimekuja kufuata elimu, ninataka elimu. Faqal, Safwan akasema, innal malaikata, hakika malaika, tadau ajnihataha, wanaweka mbawa zao, litalibil ilm, kwa mwenye kutafuta ilm, ridan bima yatlubu, kwa kuashiria kuwa wameridhia kile ambacho anachokitafuta. Wanaweka mbawa zao kwa huyu anayetafuta ilmu, ikiwa ni ishara ya kuridhia kile anachokitafuta. Fakultu, nikasema, innahu qad hakka fi sadri, hakika mimi imenitatiza katika kifua changu, almashu ala alkhuffaini, jambo la kupaka juu ya hofu mbili, baada alghaiti walbaul, baada ya mtu kujisaidia kutoka kwenye haja kubwa na kutoka kwenye haja ndogo. Kwa sababu mtu ametoka katika haja kubwa, hakuna maji, wazi, hakawa hana cha kufanya zaidi ya kustanji, sawa. Lakini wakati huo atapaka juu ya hofu mbili, yani atastanji kama kawaida, lakini akifika miguuni atapaka kwenye hofu mbili. Hii hali ikawa imemtia dhiki katika nafsi yake. Faqultu innahu qad haqa fi sadri almashu ala alkhuffain ba'da alghait walbaul, nimepatwa na shida mimi katika kifua changu, dhiki imeniingia kwamba na aliyekwenda khala kajisaidia haja kubwa au ndogo, akawa amestanji, akija katika kuchukua uzu huku atapaka maji kwenye hofu mbili, yani hatosha miguu yake. Wa kuntu mra'an min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, wa kunta mra'an min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, na wewe kunta mra'an, ulikuwa ni mtu, min ashabi nabii, katika masahaba Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ulikuwa katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajitu as'aluka, nimekuja ili nikuulize kuhusiana na masala hii. Hal sami'tahu, hivi umewahi kusikia Mtume alayhi salatu wassalam? Hii he narudi kwa nani? Kwa Mtume. Yadhkuru, akitaja, fi dhalika shay'a, katika jambo hilo, jambo lolote au hukumu yoyote. Wazi? Umewahi kusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja katika jambo hili kitu chochote? Qal, Safwan akasema naam, ndiyo. Kana yaamuruna, alikuwa anatuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kunna safaran, tukiwa safarini au musafirin. Hii ni au ni shak ya rawi alhadith, au musafirin, au tukiwa katika hali ya safari, tukiwa wasafiri, alla nanzi'a khifafana, tusivue hofu zetu. Alla nanzi'a, tusivue khifafana, hofu zetu, thalathata ayamin, siku tatu, walayalihin, yani michana mitatu na usiku wake. Kama usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana, siku ngapi? Siku tatu. Illa min janabatin, isipokuwa kwa janaba. Kwa nini isipokuwa kwa janaba? Kwa sababu janaba mtu akiwa ana maji atatakiwa akoge mwili mzima, na ikiwa hana maji atatayammam, tayammum almutawaddi, atayammam, kutayammam kwa mtu mwenye kushika udhu. Sasa ila bin janaba, isipokuwa kwa janaba, bimaana alikuwa akituamrisha wakati tuna hofu likatupata janaba tuvue hofu zetu na tukoge mwili mzima. Wazi? Kisha akasema lakini min ghaitin wa baulin wa naumin. Min ghaitin, ikiwa itakuwa udhule umetokamana na haja kubwa, wa baulin, au udhule umetokamana na haja ndogo, wa naumin, na usingizi. Nini maana yake? Tutapaka juu ya hofu mbili, tutapaka juu ya hofu mbili. Yani tunapovua ni wakati wa janaba, ama inapokuwa udhu umeondoka kwa sababu ya ghait, kinyesi, baul, haja ndogo, na naum, usingizi. Sababu usingizi wa mtu ambaye hakuambatanisha makalio yake kwenye ardhi unamtengua udhu. Ikiwa utatenguka udhu kwa sababu hiyo na umevaa hofu mbili, utaruhusiwa kuosha viungo vyote vinavyotakikana kuoshwa isipokuwa juu ya hofu mbili utapaka. Lakini udhu ule ukiwa utaondoka kwa sababu ya janaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam amarana an nanzia khifafana, alituamrisha tuvue hofu zetu. Fakultu, nikasema, hal samitahu yazkuru fi alhawa shay'a? Huyo anayeuliza ni nani? Zirr ibn Hubaysh anamuuliza Safwan, hal samitahu, umewahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yazkuru fil hawa, akitaja katika mapenzi. Alhawa kwa maana ya almahabba, shay'an, chochote. Umewahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja kitu chochote kuhusiana na mapenzi? Qal, Safwan akasema naam, ndiyo.
Kunna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, fi safarin, tukiwa safarini. Fabaina nahnu indahu, fabaina nahnu indahu, siku moja punde tu tukiwa mbele yake, idhnadahu a'rabiyu, mara akamuita bedui, yani bedui akamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arabi ni wale Waarabu wa porini ambao hawaishi mijini. Idhnadahu a'rabiyu bisautin lahu jauhari, alipomuita bedui wa Kiarabu kwa kutumia sauti la juu, sauti kali. Lahu jauhariyu, sahibu jauhariyu saut ni mtu mwenye sauti kubwa, sawa, ni mtu mwenye sauti kubwa kama alivyokuwa Ka'ka bin Amr at-Tamimi al-mubashshar bil janna. Ya Muhammad, akamwita Muhammad, sababu Arabi hawana elimu ya kushusha sauti. Kadhalika pia ni watu ambao hawajui zile sheria za Uislamu, kwamba kuna aya zilikwisha kuja kuwakataza watu wasiinue sauti mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam. Yeye hajui, akazomoka akaita Muhammad. Faajabahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuitika kwa kumjibu nahwa min sautihi, mfano wa sauti yake. Ha umu, maana yake ndiye mimi. Nasemaje? Faqultu lahu, nikasema kumwambia waihak, waihak. Asal asema nikamwambia yule Arabi, waihak ughdud min sautik, anamkemea na kumwambia weka chini sauti yako. Kalimatu waihak ni kalimatu tadhajjur, ni neno la kukemea, ambayo neno la kukemea itategemeana umetamka katika lugha gani. Kaa kimya, shika adabu zako, au ole wako, au kadha. Almuhimu ni neno la kukemea. Ughdud min sautik, weka chini sauti yako au punguza sauti yako. Fa innaka inda nabii sallallahu alaihi wasallam, fa innaka, hakika wewe upo mbele ya mtume sala na salamu zi juu yake, kama Allah alivyosema, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msiinue sauti zenu mbele ya juu ya sauti ya mtume alayhi salatu wassalam. Waqad nuhita an hadha, na ulikwisha katazwa kunako jambo hili. Faqal, akasema yule Arabi, yule bedui, wallahi la aghdhu, namuapa Allah wala sipunguzi sauti yangu. Faqala al-Arabi, aliposema sipunguzi sauti yangu, akaendelea kusema kilicho alichotaka kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala al-Arabi, bedui akasema, almar'u yuhibbu alqauma walamma yalhaq bihim, hivi mtu anaweza akawapenda watu lakini matendo yake yakawa chini ya matendo yao? Kwamba mtu anaweza akawapenda watu ambao matendo yake, yani kila kijitahidi hafikii yale matendo ambayo wanaofanya wao, yani hawi sawasawa na matendo yao. Tumeelewana eh? Ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, je, mtu huyo siku ya kiyama atakuwa pamoja nao? Ndio mahalu shahid. Siku ya kiyama mtu huyo pamoja na kuwapenda wale watu, Na akajitahidi, lakini matendo yake hayakufikia sawa na yale matendo anayowapenda ya wale anawapenda. Siku ya Kiyama Allah atafufua watu. Je, mtu huyu atakuwa pamoja nao? Anakusudia Arabi kwamba je, mapenzi yanaweza yakamsababishia mtu kuungana na wenzake hata kama hakuweza kufanya yale ambayo yangemfanya akawa sawa sawa nao? Rudie tena. Ha? Almar'u yuhibbu alqauma, sawa, mtu anawapenda watu. Wazi? Mtu anawapenda watu. Endelea hapo. Lakini matendo yake si sawa sawa na matendo ya wale anaowapenda. Ndio makusudio yake. Lakini matendo yake hayapo sawa sawa na wale anaowapenda. Mathalan, tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani sisi matendo yetu yako sawa sawa na matendo ya Mtume? Hapana. Kadhalika tunawapenda masahaba. Je, matendo yetu yako sawa na matendo ya masahaba? Hapana. Ndio maana almar'u yuhibbu alqauma, mtu anawapenda watu. Walamma yalhaq bihim, walamma yalhaq bihim. Maana ya luhuq hapa ni kile kitendo cha mtu kutenda yale ambayo kuwafikia watu katika matendo yao. Swali linakuja, atakuwa pamoja nao siku ya Kiyama? Je, atakuwa pamoja nao siku ya Kiyama? Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumjibu Arabi, kumjibu yule bedui, almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mja atakuwa pamoja na wale aliowapenda siku ya Kiyama. Yani maana yake hata kama ukufikia matendo yao, ikiwa utawapenda watu wema, basi siku ya Kiyama utakuwa pamoja nao. Asema fama zala yuhadithuna, hakuacha kutuhadithia, hatta dhakara baban min almaghribi, mpaka alipotaja mlango ulioko Maghrib, masiratu ardhihi, mwendo wa umbali wake au upana wake, au yasiru rakibu fi ardhihi, anatembea mpandaji wa kipandwa katika ule upana wake kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, yani mwanzo mpaka mwisho, 40 au 70 aman, siku miaka 40 au miaka 70. Qala Sufyan, yani Sufyan ibn Uyayna ibn Abi Imran Abu Muhammad al-Kufi al-Makki, thiqatun hafidhun faqihun, wa huwa ahadu a'lam min atba'i at-tabi'in, ambaye amekufa mwaka 197 98 rahimahullah ta'ala. Anasema Sufyan ibn Uyayna ahadu ruwat, mmoja katika wapokezi wa hadithi, qibala Sham, kwamba mlango huo upo maeneo ya Sham. Khalaqaha Allahu, ameumba Allah subhanahu wa ta'ala. Khalaqahu Allah, ameumba Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, tangu siku alipoumba mbingu na ardhi. Maftuhan litauba, kisha mlango huo akaufanya kuwa wazi kwa ajili ya toba. Na ndio mahalu shahidi hadithi hii kuletwa katika babu tauba. Maftuhan litauba, kauweka wazi kwa ajili ya toba. La yughlaqu, haufungwi mlango huo, hatta tatlu'a ash-shamsu minhu, hatta tatlu'a ash-shamsu minhu, mpaka jua lichomoze huko.
Mlango uko wapi? Al-maghrib, eh? Mpaka jua lichomoze huko. Rawahu Tirmidhi wa ghairuhu. Hadithi hii ameipokea al-Imam Tirmidhi na wengineo. Waqala, akasema al-Imam Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Hadithi hii ni hasan na ni hadithi sahihi. Kwa hiyo ina sifa ya hasan, kadhalika pia ina sifa ya siha. Naam. Hii ilikuwa ni hadithi ya 19. Hadithi ya 20, qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu anna nabiy Allah sallallahu alayhi wasallam qala kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsan fasala an a'lami ahli al-ard fadulla ala rahibin faatahu faqala innahu qatala 99 nafsan fahal lahu min tawbah faqal la faqatalahu fakammala bihi 100 thumma sa'ala an a'lami ahli al-ard fadulla ala rajulin 'alimin faqal innahu qatala 100 nafsin fahal lahu min tawbah faqala na'am wa man yahulu bainahu wa baina at-tawbah intaliq ila ardi kadha wa kadha fa inna biha unasan ya'buduna Allah ta'ala fa'bud Allah ma'ahum wa la tarji' ila ardika fa innaha ardu su'in فانطلق حتى إذا نصف الطريق أتاه الموت فاختصمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب فقالت ملائكة الرحمة جاء تائبا مقبلا بقلبه إلى الله تعالى وقالت ملائكة العذاب إنه لم يعمل خيرا قط فأتاهم ملك في سورة آدمي فجعلوه بينهم أي حكما فقال قيسوا ما بين الأرضين فإلى أيتهما كان أدنى فهو له فقاسوا فوجدوه أدنى إلى الأرض التي أراد فقبضته ملائكة الرحمة متفق عليه. وفي رواية في الصحيح فكان إلى القرية الصالحة أقرب بشبر فجعل من أهلها. وفي رواية في الصحيح فأوحى الله تعالى إلى هذه أن تباعدي وإلى هذه أن تقربي وقال قيسوا ما بينهما فوجدوه إلى هذه أقرب بشبر فغفر له. وفي رواية فنأى بصدره نحوها. Kisha akasema al-Imam an-Nawawi katika hadithi aliyonukuu kwa Abi Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radiyallahu anhu, sahabiyun jalilun min ashabi shajara. Huyu ni sahaba mtukufu katika masahaba waliombai Mtume sallallahu alayhi wasallama tahta shajara bai'at ar-Ridwan, faqihun nabilun, ambaye ni faqih aliyekufa mwaka wa 63 katika mji wa Madina, aliyekufa mwaka wa 63 katika mji wa Madina. Anasema Abi Sa'id anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kana fi man kana qablakum, kana fi man kana qablakum, alikuwa kana, alikuwa fi man kana qablakum, katika waliokuwa kabla yenu, katika waliokuwa kabla yenu, rajulun, mtu, Ambaye mtu huyo alikuwa na sifa zifuatazo. Kwanza kabisa, qatala 99 nafsan, aliua watu 99, alizichomoa nafsi 99 katika viwiliwili vyake. Fasaala an a'lami ahli al-ardi, fasaala, akawa amezikika na lile jambo akitaka kutubia kutoka kwenye dhambi ile ya kuua. Sala an a'lami ahli al-ardh, akauliza kunako mjuzi zaidi katika watu walioko ardhini. A'lami ni mtu mjuzi zaidi, sababu a'lam ni ismu tafdhili ya alim. Akauliza ni yupi aliyejua, aliyokuwa anajua zaidi katika watu walioko ardhini. Fadulla ala rahib, akaelekezwa sehemu alipo rahib. Rahib ni abid, ni mtu tu mfanya ibada, mcha Mungu, kwa zake anafanya ibada zake. Fatahu, akamwendea. Faqal, akasema innahu qatala 99 nafsa, hakika yeye ameua nafsi 99. Fahal lahu min taubatin, anamwambia yule rahiba, hivi atapata toba? Fahal lahu, hivi kwake yeye, min taubatin, kuna toba? Faqala, akasema yule rahib, yule mfanya ibada, la, huna toba. Yule bwana aliposikia kwamba hana toba, fakatalahu, akamuua yule rahib. Fakammala bihi mia, kwa kule kumuua rahib akakamilisha idadi ya nafsi 100. Thumma saala an a'lami ahli al-ardh, kisha akaendelea kuulizia mjuzi zaidi katika watu waliopo duniani, waliopo ardhini. Fadulla, akaelekezwa na kujulishwa ala rajulin, kwa bwana mmoja, alimin, ambaye ni mjuzi, mwana wa chuoni. Faqala, akasema kumwambia yule alim, akifika anafika anajihadithia, innahu qatala mi'ata nafsi, hakika yeye ameua nafsi 100. Fahal lahu min taubatin, je, hivi ana nafasi ya kutubia? Faqal, akasema naam. Yule alim akamjibu ndiyo. Waman yahulu bainahu wa baina tauba, man yahulu, ni nani atakayezuia, bainahu, baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa baina ya yule mkosaji, wa baina tauba, na ile toba ambayo anaomba yule bwana kuipata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nani ambaye atakayekuzuia wewe usitubie kutokana na madhambi ambayo uliyoyafanya? Kisha akamwelekeza, intaliq, nenda ila ardhi kadha wa kadha, nenda kwenye ardhi fulani na fulani. Fa inna biha unasan, hakika kwenye ardhi hizo kuna watu. Unasan jamu unas, kuna watu yaabuduna Allaha, wanamwabudu Allah Taala aliye juu tukufu. Fa'budillaha ma'ahum, nawe muabudu Allah pamoja nao. Wala tarji, na wala usirejee, ila ardhika, wala usirejee kwenye ardhi yako ambayo huko umefanya madhambi, watu wote wanakujua. Fa innaha, hakika ardhi hiyo ambayo uliotoka, ardhu su'in, ni ardhi ya uovu. Fantalaka, ile bwana akaondoka na kuelekea huko alikoelekeza, Hatta nasafa tariqa, mpaka alipoigawa njia nusu, yani kule alikotoka na kule anakokwenda tayari amefika nusu yake. Atahu almautu, umauti ukamwijia. Fakhtasamat fihi malaikatu rahma, ikhtasamat, wakaanza kumgombania. Ikhtasamat fihi, wakagombana, fihi ay fi dhalika arrajul, kwa yule bwana, malaikatu rahma, malaika wa huruma, wa malaikatul adhab, na malaika wa adhabu. Malaikatul rahma na malaikatul adhab. Na hii ni dalili kwamba kuna malaika wawili. Sawa? Baada ya mtu kufa huwa ukiwa ni mwema watakuja malaika wa rahma, na ukiwa ni muovu watakuja malaika wa adhabu, ndio wachukue roho yako. Sasa faqalat malaikatu rahma, malaika wa rahma akasema, jaa taiban, huyu mtu amekuja hali mwenye kutubia, anakusudia kutubia, muqbilan biqalbihi ila Allah ta'ala, ni akiwa ni mwenye kuelekea kwa moyo wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalat malaikatul adhab, na malaika wa adhabu akasema, innahu, hakika huyu bwana, lam ya'mal khairan qattu, hajawahi kufanya khairi hata siku moja. Kwa maana yake anataka kusema huyu ni wangu. Faatahum malakun fi suratin adami, faatahum, punde akawaijia malakun malaika fi surati adami, katika sura ya binadamu. Akawaijia watu gani? Wale malaikatu rahma na malaikatu al-adhab. Faja'aluhu bainahum ay hakaman, faja'aluhu bainahum, wale malaika wawili wa rahma na adhabu wakamfanya yule malaika alikuja kwa sura ya kibinadamu baina yao, yaani kuwa yeye awe hakimu atakayewahukumu katika kile wanachozozana. Fakala, akasema yule hakimu malaika aliyekuja kwa sura ya kibinadamu, qisu, pimeni, ma baina al-ardaini, yale yaliyopo kati ya ardhi mbili. Ma maana alladhi, yale yaliyopo, yale ambayo yapo kati ya hizi ardhi mbili. Fa ila ayatihima kana adna, fa ila ayatihima kana adna, kwenye ile ardhi ambayo huyu mtu alikuwa karibu, fahuwa lahu, sawa, ardhi hiyo ndiyo ya kwake. Je, ardhi su au ardhi tauba? Ni ikiwa ni ardhi su, maana yake atakuwa ardhi ile mbaya ndiyo yake, maana yake kwa maana malaikatul adhabu atamchukua. Na ikiwa ni ile ardhi aliyokuwa anakwenda kufanya toba huko, anakwenda kufanya ibada huko, basi wale malaika wa rahma ndiyo atakaye mchukua. Ndio akasema qisu, pimeni, ma baina al-ardaini fa ila ayatihima kana adna ay aqrab, katika ardhi ipi ambayo alikuwa yupo karibu zaidi, fahuwa lahu, hiyo ndiyo ardhi yake. Faqasu, wakapima, fawajaduhu adna ila al-ardhi allati arada, fawajaduhu, wakamkuta mtu yule adna, yupo karibu, ila al-ardhi allati arada, yupo karibu zaidi kwenye ile ardhi aliyokuwa anaikusudia. Fakabadatuhu malaikatu rahma, ile roho ikachukuliwa na malaika wa huruma. Muttafaqun alayhi, hadithi Hii amepokea Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin fi sahih, na katika riwaya katika sahihi, fakana ila alqaryati saliha aqraba bishibrin, akawa yule bwana kule kwenye ardhi nzuri ya watu wema alikuwa amekurubia zaidi kuliko kwenye ardhi ya watu waovu, bishibrin, kwa shubiri ambao ni umbali mdogo. Faju'ila min ahliha, sawa, akawa amefanywa kuwa ni katika watu wa mji huo. Shubiri ni kuanzia kidole hiki mpaka kidole hiki, umbali huu, kidole hiki kichaguma na mpaka kidole kidogo. Hii ndio shubiri. Wazi? Shibri. Na dhiraa ni kuanzia hapa mpaka hapa mwisho. Hii ndio dhiraa. Yaani hapa kwenye fundo mbili mpaka mwisho wa mkono. Fajuila min ahliha, akajaliwa kuwa ni katika watu wa ardhi ile, ardhu saliha. Wa fi riwaya, na katika riwaya imekuja fi sahih, fa auha Allahu ta'ala, Allah akaleta wahi ila hadhihi, katika ardhi hii. Ardhi gani? Ardhu su, ardhi ile mbaya ya watu wabaya. Antabaadi, isogee mbali, iwe mbali. Wa ila hadhihi antaqarrabi, na kwenye hii ardhi ya watu wema iwe karibu, isogee karibu kwa yule mja. Waqala qisu ma bainahuma, na akasema yule malaika aliyetumwa, pimeni yale yaliyopo kati ya hawa wawili, yale yaliyopo kati ya hizi ardhi mbili. Okay, yule bwana yupo katikati. Fawajaduhu, wakamkuta, ila hadhihi aqrabu, sawa, ila hadhihi yani ardhu saliha, kwenye ardhi hii ya watu wazuri yupo karibu zaidi, bishibrin, kwa umbali wa shibri. Faghufira lahu, akawa amesamehewa madhambi yake. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, fanaa bisadrihi nahwaha, akasogea kwa kifua chake mfano wa upande wa ile ardhi ya watu wazuri, watu ni kufanya ibada. Kwa ule umbali wa kusogea kwa kifua ukamfanya kuwa karibu zaidi na ardhi ya watu wema, kwa akachukuliwa na malaika wa rahma kwa sababu ile. Alhadith muttafaqun alayhi. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abdullah bin Ka'b ibn Malik, hadithi ya 21, wa kana qaida Ka'b min bani hina ami. Tumeingia kwenye ile hadithi ndefu. Hadithi ni ndefu sana. Naktafi bihadha. Wallahu a'lam wa sallallahu sallam baraka nabina Muhammadin wa ala alihi wasallam.